Ilikuwa ni hafla ya kutoa shukrani kwa wakazi wa Ol Kalou, lakini pia jukwaa la aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuelekea msimamo wake wa kuhusu siasa za eneo la Mlima Kenya na uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Gachagua alidai kuwa kabla ya uchaguzi mdogo wa Ol Kalou, serikali ilipeleka miradi na rasilimali mbalimbali kwa lengo la kuwashawishi wapiga kura, lakini akasema wananchi walipuuza kile alichokitaja kuwa ni mbinu za kisiasa. Akitoa wito kwa Wakenya, Gachagua alisema wananchi wanapaswa kuiga mfano wa wakazi wa Ol Kalou kwa kufanya maamuzi yao bila kushinikizwa na viongozi au ahadi za kisiasa.
The people of Kenya who want William Ruto to go are welcome to Ol Kalou to do benchmarking on how to protect an election. The people of Kenya are welcome to Ol Kalou to benchmark on how to steal money from Ruto that he has stolen from Kenyans. And there is nothing wrong stealing from a thief. There is no problem conning a conman. Because William Ruto is a conman. The people of Kalou conned him for 90 days. Lakini tumeambia sasa waokoke warudi kwa mambo yao.
Katika hotuba yake, Gachagua aliendelea kumkosoa Rais William Ruto akidai kuwa amewasaliti wananchi wa eneo la Mlima Kenya.
Pahali William Ruto ametukosea kabisa, hata kama alitusaliti na akafuta watoto wetu kazi kwa KRA, kwa polisi, kwa jeshi, Kenya Port Authority, kila pahali. Akasema watu wetu wasilipwe pending bills. Ile pahali ametukosea kabisa, one ni kuua watoto wa Gen Z. Number two ni kutuma polisi na wahuni kumavamia makanisa yetu, attacking our churches. Because this region we are Christians and we have deep respect for the altar.
Aidha, Gachagua amesema atashangazwa iwapo Rais Ruto atapata zaidi ya kura 1,000 kutoka eneo la Mlima Kenya katika uchaguzi mkuu ujao.
I want to tell you to go and tell our people when you go back home that I'll be offended as your leader if William Ruto gets more than 1,000 votes in any constituency in our region. I'll be offended. There is no way he can send goons and police to attack our churches and then get 1,000 votes. Tutakuwa sisi ni watu wajinga. Mtu ametumana kanisani, Witima, Kariobangi, Mwiki, kuvamia kanisa ya Kristo, alafu watu watoke nyumbani wampigie kura. Tutakuwa sisi ni watu wajinga.
Gachagua pia aliwataja baadhi ya viongozi ambao alidai walihusika kuwaleta wahuni wakati wa kampeni za Ol Kalou.
Wewe Kipchumba, Minister for Goonism and Coordination of State Terror, because that is what you are. I have heard you say that Kalou was peaceful. As you speak, two men are dead. Umetuma wahuni na wabunge wetu. Kimani Ichung'wah was the financier. The implementers, Kawanjiku. Magari alituma na mwenyewe he was there personally supervising. Huyu one wa Muratha ametoka mambo ya kukata keki, ameingia mambo ya goonism. Yeah? Huyu mama ya Bahati anaitwa Irene Njoki na Bwana Gikaria. Of course Moses Kuria ndio mwenye kutafuta goons.
Kauli za kisiasa zinajiri huku joto la kisiasa likiendelea kuongezeka kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, huku viongozi kutoka pande tofauti wakizidi kuwania uungwaji mkono katika eneo la Mlima Kenya. Amos Mwendwa, Simbanest Radio.